Mimi ni mkazi wa kijiji cha Lingusanguse, ni majirani zangu hao watu wa Semeni, lakini pia mimi ni mwenyekiti wa kitongoji pale kijijini. Huu mto una athari nyingi, hususan sisi watu wa Lingusanguse pamoja na hao wenzetu wa Semeni, kwa sababu huu unaunganisha baina ya kijiji na kitongoji chake. Sasa basi, kwa majira haya ya masika, mto huo unafurika maji, inatokea kwamba watu wa Semeni kushindwa kwenda kuripoti pale kijijini na viongozi wa kijiji kushindwa kuwafikishia huduma watu wa Semeni. Kwa hiyo husababisha huduma nyingi za kimsingi kushindwa kuwafikia.
Kwanza usafirishaji wa mazao yetu. Mazao yetu kwa mfano hususan korosho. Korosho huwa zinazalishwa mwezi wa 10 au 11. Sasa inavyofika muda wa kusafirisha korosho, mto unakuwa umefanya umejaa, tunashindwa kuzisafirisha vizuri.
Kwa hiyo jambo hili linakuwa hadha kubwa kwa watu wa Semeni pamoja na Lingusanguse yenyewe kwa ujumla. Hii viongozi wote pande zote, chama na serikali ambao wanatusikia, naomba ili walichukue, watengeneze daraja ya huu mto Ming'eng'e ili huduma za jamii ziwafike watu wa Semeni na huduma za kijamii ziwafike watu wa Lingusanguse, kwa sababu hawa ni ndugu zetu na hawa ni wenzetu. Hapa panatakiwa muda wote tufanye mawasiliano usiku na mchana.
Maombi yetu ni kwamba tunataka serikali itujengee hapa daraja, tusafirishe mazao yetu kwa wakati.
Pisha hapo.